Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Majaliwa oye!
Hoye!
Maji oye!
Hoye!
Nani kama Magufuli?
Hakuna.
Hakuna kama Magufuli. Yaani nimeamua nitoe barakoa ili nionyeshe furaha yangu mbele ya dunia na mbele ya umma juu ya furaha ambayo tuko nayo wana Kilolo. Maana hii furaha yangu mimi inabeba furaha ya wana Kilolo wote. Kwa maana wana Kilolo ukanda huu wa Ilula na ukanda ule wa juu. Kwa kweli hili jambo limekamilika, limetimia. Limetimia, na wakati mwingine jambo likiwa zuri unaweza ukashindwa maneno ya kuongea, lakini tabasamu linatosha kwamba kuonyesha
Wewe.
wana Kilolo furaha yetu ni zaidi ya 100%. Na furaha yetu hii ndio furaha ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katafuna mfupa uliokuwa umeshindikana miaka zaidi ya miaka 50 iliyopita, kwa maana tangu mmezaliwa hapa tumekuwa na mababu, tumekuwa na mabibi, tumekuwa na kina mama, sasa hivi tuko na vizazi hivi vidogo. Kulikuwa kuna adha kubwa ya maji tangu uhuru. Hii ni ndoto kubwa kwa wana Kilolo na kwa wana Ilula kushuhudia haya ambayo tunayaona siku ya leo. Kwa hiyo huyu ni mfalme kwetu wana Kilolo. Watu wako wanasema mfalme hakubaliki nyumbani kwao, lakini sisi tunamchukua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe jua, iwe mvua, iwe mabonde, iwe mteremko, tutakuwa naye mpaka tutakapoona kwamba hapa tunamalizia kazi yetu. Aliahidi. Uzuri wa rais wetu, anachokiahidi ndugu zangu anakifanya. Hii Kilolo imeletewa miradi ya mabilioni ya pesa. Na hizi zote ni ahadi zake, nyingi ni ahadi zake, zingine tumeendelea kumsaidia kuibua miradi mipya tunampelekea, lakini anaikubali, anafanya kwa ajili ya wana Kilolo. Aliahidi lami kule Kilolo kuja Ipogoro, sasa hivi lami iko inatandikwa kule. Inajengwa barabara ya mfano nchini, inajengwa Kilolo. Kutakuwa kule na mataa kule kwa Wanyarukolo. Kutakuwa na mataa, watapita bodaboda, watapita maguta, watapita walemavu, watapita kila aina ya watu. Barabara kule imeshaanza kutandikwa. Ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Tina Nyamahanga, tunashukuru kwa niaba ya watu wote kwa hali ya maji, maana zamani tulikuwa tuna shida sana ya maji, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kupata haya maji.
Unamwambia nini Magufuli?
Na rais wa awamu ya tano ametusaidia wanawake kwa kipindi hiki ambacho kilikuwa kigumu, maji tulikuwa tunapata shida, muda mwingine usiku kwenda kuchota maji, lakini tunapoyaona hivi tunashukuru na tunampongeza, yani tunampongeza sana, na Mungu aendelee kumtia nguvu na kumlinda, aendelee kutusaidia wanawake tunaoteseka.
Kabla
Shida kipindi cha nyuma mimi nakumbuka mpaka 1500 dumu moja tunanunua, hapo hayapatikani, yanakuwa ya shida sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais